Tempted and tried,
Habari, ngoja nikwambie jambo moja. Kuvuja kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi. Zamani wazungu hata mpaka sasa wanatumia njia ya kutugonganisha Waafrika ili tuweze kutawalika, yaani ili wao wazidi kuchukua, kuneemeka, wazidi kupata kutoka kwetu. Tuachane na hayo kwa sababu hayo hayatusaidii chochote, ni mambo ya dunia. Shetani pia anajua kwamba wakati wake ni mchache aliopewa kutawala katika dunia hii. Na tunaposoma maandiko matakatifu tunaona kwamba kunalo jeshi la Bwana ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kuimaliza kazi yake. Sasa shetani ili kuweza kuwashinda hawa majeshi wa Bwana, watu wa Mungu wanaopeleka ujumbe wa neno la Mungu, anachokifanya anawagonganisha kusudi wakisha kugongana hawatakuwa wakiendelea kupambana naye, hawataendelea kupigana vita vya kiroho kwa sababu watakuwa wamechelewa kushindana, kupigana, kugongana wao kwa wao. Hivyo kwa shetani ni rahisi sana, yeye anawaokota tu, na mara zote shetani ametumia mbinu hii kuwagonganisha watu wa Mungu. Wanapogongana wao kwa wao, basi ushindi kwa shetani ni hakika. Mpendwa, hebu fikiria hata wewe mwenyewe. Wewe ni miongoni mwa jeshi ambalo linatafuta ushindi, na mnapofika katikati ya uwanja wa vita, jeshi unalopambana nalo wanaanza kuchukiana wao kwa wao, wanaanza kupambana wao wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kupigana na kurushiana silaha nzito wao kwa wao, wanaanza kuuana na kufishana wao kwa wao. Mko katikati ya uwanja wa vita, wanapigana kweli kweli, wanauana kweli kweli, mko katikati ya uwanja wa vita. Sasa je, kwako wewe itakuwa ni ngumu kuwashinda hao? Maana wameshakusaidia wao wenyewe, wanauana, wanapunguzana nguvu wenyewe, wanapunguzana idadi ya jeshi au ya majeshi wao wenyewe. Sasa wewe kwako itakuia ugumu gani kuwashinda hao? Hawana umoja, hawana ushirikiano, kila mmoja anajiona bora kuliko mwingine, kila mmoja anajihesabia yeye mwenyewe haki, anaona kwamba alichofanya ni bora kuliko angefanya mtu mwingine. Kila mmoja anaona bora angetangulia yeye, angeongoza vizuri. Halafu tunasema ni jeshi la Bwana. Litafika wapi? Tutapigwa tu, kwa sababu adui amejipanga vizuri sana. Anayo majeshi yake aliyoyapanga safu kwa safu, belam kwa belam, maandiko yanasema behewa kwa behewa nyingine. Anahitaji kupambana hasa na wale jeshi la Bwana walio mbele, wanaopeleka ujumbe wa marejeo ya Kristo, ujumbe wa kufa na kupona katika nyakati hizi za jioni. Anahitaji kuwashinda. Lakini wale ambao walipaswa kuwa wakeshaji, walipaswa kuwa waombaji, walipaswa kuwa na umoja na upendo, walipaswa kuwa na ushirikiano usio na kifani, walipaswa kuwa na mshikamano, wao wanapunguzana, wanapambana wao kwa wao, wamegeuza silaha zilizowaelekea adui zao, sasa wamegeuziana wao kwa wao. Shetani atachukua ushindi asubuhi sana. Shetani atachukua ushindi mapema sana. Hivyo wapendwa ndugu na dada, nijitafakari mimi mwenyewe, jitafakari wewe mwenyewe, haijalishi wewe ni nani, una nafasi gani katika kanisa, lakini inapasa tujitafakari. Je, mimi natumikaje? Mimi silaha yangu nimegeuzia kwa adui au kwa ndugu yangu au kwa dada yangu au kwa mpendwa wangu? Huko ulikogeuzia hiyo silaha, kwa kuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuua, itaua. Lakini nikwambie, damu yake siku ya hukumu utadaiwa. Siku ya hukumu nitadaiwa, kwa sababu nilitumwa kwenda kupambana na adui katika vita vya kiroho ili niweze kumshinda, na ushindi huo ni wa Kristo Yesu.
Matokeo yake nimeanza kazi yangu ya kugeuzia silaha niliyopewa, nimeanza kugeuzia kwa wapendwa, kwa ndugu na dada, na ninawaua kweli kweli. Ninazidi kupunguza jeshi katika safu ya jeshi la Bwana, na hakika Mungu atashughulika mwenyewe. Mpendwa, ni kweli kabisa katika Isaya sura ya 8 fungu la 20 maandiko yanasema kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sasa neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Kwa hiyo mpendwa ndugu na dada, shika sana sheria ya Mungu, shika sana imani ya Yesu, lakini moyoni mwako una chuki, lakini moyoni mwako una HUSUDA, una WIVU, moyoni mwako umebeba mambo mabaya siku zote, na kwa sababu hiyo unawalemea watu wa Mungu, unawaangusha watu wa Mungu. Mpendwa, kazi yote ufanyayo ni bure. Utaacha kula nyama, utavaa suti sana, utafanya kila kitu ambacho unaweza kukifanya ambacho kimeagizwa na Mungu katika maandiko matakatifu. Lakini kumbuka kwamba imani ya Yesu, hata amri 10, msingi wake ni upendo. Kama hakuna upendo, maandiko yanasema hata ningepewa uwezo wa kunena kwa lugha mpya, hata ningeuza chochote nilicho nacho, kila kitu nikawapa maskini pesa zangu, hata ningeweza kufanyaje kuwa na uwezo wa kuhamisha hata milima, kama sina upendo, kwangu ni kazi bure. Zingatia sana jambo hili, upendo. Upendo. Tupo safarini, tunachukulianaje sisi kwa sisi? Tunaishi vipi? Natumiaje cheo changu? Natumiaje madaraka yangu? Natumiaje uwezo wangu? Tutafakari sana. Watu wengi tunasahau makosa yetu wenyewe, tunageukia makosa ya wengine, na kwa bahati mbaya sana, shetani siku zote anafanya macho meupe kuangalia makosa ya wengine, na kwa sababu hiyo tunasahau mapungufu yetu sisi wenyewe. Hatujitakasi wenyewe binafsi, tunatazama sana vibanzi vilivyo katika macho ya wengine, wakati macho yetu yana maboriti mazito ambayo hayabebeki. Ukristo kama huu ni wa kifarisayo na ambao hautatusaidia chochote. Maandiko hayatuambii kwamba tuhubiri Injili watu wakiamini kisha tuwatawanye. Petro aliambiwa, Simon Bar-yona, je, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Akamuita tena mara tatu, je, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Ikiwa wewe Mungu amekupa upendeleo huo, je, umewalisha nini watu wa Mungu? Umewachunga je watu wa Mungu? Umewapeleka wapi na wapi? Unawaadhibu vipi wanapokosea? Na katika hiyo nafasi uliopo umeichukulia kama wewe ni nani? Umewahi kutafakari? Kuna watu wanachukua nafasi walizo nazo kama ni Mungu, wanachukua mahali pa Mungu, wanasahau kwamba wao wanaongoza chini ya Mungu. Kila kitu ambacho wanapaswa kukifanya wanapaswa wafanye chini ya maelekezo ya Mungu, kama Musa alivyofanya. Musa hakuamua mwenyewe hata yale ambayo aliweza kuamua mwenyewe kwa akili zake. Alimuuliza Mungu jinsi ya kuwatendea hawa ambao yeye mwenyewe alijua kwamba si watu wake isipokuwa wa Mungu, na kama wakienda tofauti akiwapeleka atakavyo atadaiwa. Kwa hiyo hakufanya mchezo nao, kwa sababu hana uwezo wa kugharamia hata kondoo mmoja kati ya aliowaongoza akawalipia. Alikuwa hana uwezo huo. Sasa anajua kwamba yuko mwenye hao kondoo ambaye kweli pale msalabani aliuawa, alidhalilishwa, damu yake ilimwagika, akachomwa mikuki, akavishwa taji za miba kwa ajili ya kondoo hao. Yeye kama msimamizi kati ya kondoo hao angeweza kutumia mamlaka yake na kuwatreat jinsi anavyotaka, kuwaongoza jinsi anavyotaka, kuwachunga apendavyo, kuwalisha chochote. Lakini aliogopa kwa sababu alijua kwamba hao watu si watu wake, yuko mwenyewe mwenye nao. Siku ya mwisho atadaiwa hesabu ya kila kondoo. Yuko wapi? Nilikupa uniongozee kundi hili, kondoo kadhaa wako wapi? Mpendwa, kama tukielewa mambo haya, kama tukijua jinsi Kristo anavyotuchukulia sisi, Tungewapenda wengine, tungewavumilia wengine, tungewasaidia wengine kwa upendo. Tungeona bora kupoteza wakati mwingine muda wetu kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Mbona Musa alienda kuchunga kondoo wa mkwe wake Yethro kule? Kwa nini Mungu hakumpeleka tu moja kwa moja kwenda kuchunga? Kwa sababu alijua kwamba hao watu anaopewa mikononi mwake watamsumbua. Sasa Musa wakati mwingine maandiko yanasema kwamba alipokuwa akiongoza wale kondoo, wengine walikuwa akimsumbua sana, anapiga, wakati mwingine anaua. Baadaye akaona nitaua wote. Ikawa wale wanaomsumbua anamnyanyua, anamweka begani, anasonga na wengine. Tumefanya hivyo? Tunawasogelea wale wanaopotea na kuanguka, wale wanajikwaa na kuanguka, tunawasogelea ili tuwasaidie tusonge nao safarini, au tunawasukuma pembeni na kuwarudisha nyuma? Nataka niwaambie watu wa Mungu, tutadaiwa. Na kuna wakati nitakuja kuzungumza hapa mambo kwa ushahidi, mambo jinsi yalivyo, jinsi tunavyotendeana sisi kwa sisi. Hata Mungu mambo hayo hayataki. Pamoja na kwamba maandiko yanasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani, sio wa nyumbani kwako tu unapokaa. Nyumbani ni hata mle ambamo watu wa Mungu wamo, hapo pia adui wapo. Kwa hiyo usihofu, angalia kwamba uliyemwamini ni Yesu na unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Kristo na si vinginevyo. Wanadamu wanakosea, wanadamu wanabadilika. Tumtazame Yesu Kristo kama nyoka wa shaba jangwani. Wako nyoka wengi, lakini tumtazame nyoka wa shaba, tutapata kupona, tutapata uzima, hatutakufa. Ingawa silaha kali zikageuziwa kwetu au kwako, hautakufa kwa sababu umemtazama nyoka wa shaba. Hivyo basi, mpendwa ndugu na dada, kwa leo naomba tu niishie hapa kwa sababu nayo mengi ya kuzungumza, nisije nikamkosea Mungu, maana hata mimi nina mapungufu yangu. Niombeeni kama ambavyo mimi nawaombea ninyi, ili kimpendeza Mungu siku moja tukamlaki Bwana hewani, kwa sababu ndilo tumaini letu kuu. Tuzidi kuombeana, tuzidi kusaidiana, kuvumiliana, na Mungu atubariki sote, Mungu atutie nguvu sote, tuendelee kusafiri. Tuko safarini, safari yetu itakoma siku moja, Yesu akitufuta machozi kwamba karibu kwangu wanangu, mmeshinda vita kali ambayo mlipigana na kupambana. Asante sana na Mungu awabariki sana. Kwa heri.
We'll understand it all by and by.